Oya baba, ulichoniambia kwenye simu nimeona kama sijakuelewa vizuri. Hivi ni kweli au naota?
Sasa baba ambacho leo nini mwanangu? Labda nifanye kurudia tu marudio, lakini mtoto ndo kama hivyo nilivyokuambia mwanangu. Siku ya kwanza kaja pale hivi, kaacha 10,000, kama firigisi 800. Kaacha 10,000. Ambao mimi ni mtaji wangu ujue kuku hao wawili kwa siku. Paja nne, vidali vinne. Napata miguu ya kuku hapo na utumbo kama nyongeza. Mashingo napata na vichwa. Kaacha mtaji wake ninapokuambia mwanangu. Anaomba apartment, si tukutane, si nini dina. Mimi naomba dina wapi na wapi? Nafanya hivi kumchenga chenga.
Sasa sikiza nikupe mchapo. Huyo mtoto anakutaka. Acha ujinga. Haiwezekani mtu atoke huko Ushwani anakuja Uswazi kuja kununua firigisi, tena anakuachia 10,000, anakuambia keep change. Kwa dunia hii ya sasa hivi nani akununulie kitu cha 800 ya kuachia change? Wewe ushtuki mwanangu, udemu anakutaka. Mama wangu nakwambia udemu anakutaka.
Hapo hapo ndo hapo unazingua mwanangu. Mimi nikakuelezea kama mwanangu nahisi utakuja utanipa ushauri wa maana au utaongea vitu vya maana tushauriane kwa kausha cha naye mazoea. Umeona unaanza kuniambia ananitaka. Wewe unaamini tu kwa mwanamke akishakuwa na mazoea na mwanaume basi anamtaka. Wengine na kwamba ni upendo wa kirafiki, labda kanifananisha kwa sababu uhalisia ulivyo ile pale mtoto. Mimi yani kwanza siwezi kuwa naye. Umeona? Hela yake tu akuweka kucha siku bandika vinini ni mtaji wangu mimi mzee. Au unataka rudi kwenye kuuza mboga za majani, niokote makopo tena. Niwe na wewe pale mtoto. Hebu tumia akili mwanangu wewe.
Wewe ndio tumia akili kaka. Sikiliza mwanangu Sparrow. Unajua wewe unazingua. Unajua mwanamke siku zote huwa hasemi kama anakupenda. Huwa haongei kabisa. Ila unaona vitendo. Yaani shtuka vitendo, anakupigia simu night. Anakuomba appointment muonane. Anakufanyia kila kitu kuonesha kwamba anakutaka. Kwani ushtuki mwanangu, ushtuki? Mwanangu wewe.
Sasa unashangaa kufuata uswazi firigisi. Kama ana mimba, mimba yake inataka firigisi za uswazi.
Ishi. Mwanangu tunapoelekea nitakupiga. Nitakupiga mwanangu. Ifike mahali uangalie na maisha tunaoishi. Wewe mwenyewe unaelewa maisha yetu magumu, sema ni vile tu tunavaa hizi nguo kuficha umaskini. Acha kuzingua mwanangu. Mtoto anakutaka. Mtoto anakutaka.
Afu mwanangu mbona kwa unaongea kama unamfahamu? Eti ana wewe unamfahamu ule. Afu wale umeona wale. Unasema anipenda, labda kama ana ukimwi.
Yeah.
Eh? Wewe utajuaje kama ana ukimwi? Anataka nipe mimi magonjwa hapa. Oh, wengine kwa majini mwanangu, alafu anakuja anajifanya anajirembesha rembesha na kuachia hela, anataka akakutoe figo. Kwa tamaa ndogo ndogo mzee. Hebu
Akakutoe pigo wapi Sparrow mwanangu?
kwa sababu hizo hata jina zake hizo hataji sehemu ambazo tunaenda. Na hata akitaja anataja majina ya kizungu, si kutane wapi wapi, si nini, sielewi, unaelewa? Labda ni maeneo ya kutoa figo, umeona. Ndio maana mimi nikaamua nikushirikishe.